J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Karibu kwenye Sports Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kikubwa, mchezo wa jana baada ya kutamatika Young Africans dhidi ya MC Alger. Kama vile ambavyo wachambuzi waliandika kabla ya mchezo huu, ndivyo ambavyo wamerudi kuandika baada ya Young Africans kupoteza tena kwa bao 2-0 baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman katika dimba la Benjamin Mkapa kupoteza bao 2-0 jana. Tena Young Africans tunashuhudia katika ardhi ya Algeria bila mashabiki akipoteza bila utata kwa bao 2-0 dhidi ya mwenyeji MC Alger. Hapa niko na maoni ya mchambuzi ambaye anaitwa Hans Rafael, kile ambacho amekiandika baada ya Young Africans kuchabangwa bao 2-0 pale nchini Algeria. Hans Rafael ameandika haya, lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mechi kuisha amesema kwamba Yanga leo amecheza na Fels number 9 kwa dakika 84 mpaka alipoingia Prince Dube. Ndani ya dakika 84 Aziz Ki na Chama wametumika kama Fels 9, kwani Ramovic alihitaji kuwa na idadi kubwa ya viungo. Yanga akiwa na mpira, Duke Abuya, Maxi, Mudathir na Azizi Chama walitengeneza midfield box, huku Pacome na Musonda wakidumisha upana wa uwanja kama winga wawili. Hivyo hali hii ilipelekea Yanga kukosa mtu kwenye boksi la timu pinzani, kwani muda mwingi Musonda alikuwa pembeni. Muda mrefu Yanga walikosa mbwa mwitu kwenye boksi la MC Alger. Kuna muda unajiuliza Yanga wanafunga vipi goli, kwani safu yao ya ushambuliaji ilikuwa butu sana mpaka alipoingia Prince Mpumelelo Dube. Ukiachana na ubutu wa safu ya ushambuliaji, pia defense ya Yanga inavuja sana. Diarra na Baka wa msimu huu hawako kwenye ubora wao, muda mwingi wanafanya makosa ambayo yanapelekea Yanga kufungwa goli au kufungwa magoli. Full time MC Alger 2 Young Africans 0, akiandika kwenye posti ya kwanza akiwa posti Young Africans kwenye mechi hiyo. Posti ya pili amemposti kocha Sead Ramovic akisema kwamba mpaka sasa Yanga ya Ramovic haina balance ya kushambulia na kujilinda. Chama, Azizi natural ni namba 10, wanaenjoy zaidi kucheza shimoni, sehemu ambako wanapika na kufunga magoli, ila leo wametumika kama fake 9. Kiulinzi bado Yanga wanavuja sana, hivyo wanashindwa kujua lipi eneo bora chini ya Ramovic. Kocha anatakiwa kujua Gamondi na Nabi walifanya kazi kubwa ndani ya muda mfupi, hivyo watu watamjaji ndani ya muda mfupi. Anatakiwa kuonyesha kwa nini yupo Yanga. Hiko ndio kitu ambacho anakiandika Hans Rafael, lakini pia kitupa data nyingine akisema kwamba kwenye mechi ya leo Yanga amegusa mpira mara moja kwenye boksi la MC Alger. Huu mguso umetokea dakika ya 87 ya mchezo. Gusa achia twende, Hans Rafael akicheka sana bwana. Kwa hiki ambacho anakiandika Hans Rafael, anaonekana dhahiri shairi Young Africans haipo katika ubora hata kidogo, na ndio maana michezo miwili imepoteza. Ukiangalia baadhi ya makosa ambayo wanafanya ni tofauti na Yanga labda ambayo ilikuwa chini ya Gamondi, japokuwa ilikuwa pia mechi za mwisho imepoteza, au Yanga ya Nasreddine Nabi kwamba haiko kwenye ubora kabisa. Wewe maoni yako ni yapi kwa Yanga hii ambayo tumeona hivi sasa ikiwa na wanyima furaha wananchi? Unawaona akitoboa katika CAF Champions League msimu huu kwenda hatua ya robo finali, ambapo malengo yao wameyaweka zaidi kwa mujibu wa rais wa Young Africans, lakini wananchi wenyewe wakiona ile timu yao ya msimu uliopita, basi kama walisajili kuongeza nguvu baadhi ya maeneo, hata nusu fainali msimu huu wanaweza kufika. Lakini tukiona hatua ya makundi tu ikiwa na surubiwa vya kutosha, unaiona Young Africans kuvuka hatua ya robo fainali kwenye kundi hili ambapo wako na MC Alger ambao wana alama 4 wanaongoza ligi, wako na Al Hilal Omdurman wenye alama 3, TP Mazembe na mwisho kabisa ni Young Africans. Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Fika katika saluni zetu uweze kupata huduma safi weekend ya leo, Wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora, lakini pia mandhari nzuri ya saluni yetu na vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma na wateja wetu wakipendeza. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.